Ndugu mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu Jumapili ya pili baada ya kuzaliwa Bwana. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 24 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 8 hadi ya 12. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 6 na ule mstari wa 15 hadi wa 18. Na Injili kwa kadiri ya mwinjili Yohani sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 18. Tusikilize Injili. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukifanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwapo uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru iliangaza giza, wala giza halikuweza. Palitokea mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohani. Huyo alikuwa kuishuhudia ile nuru, wote walipata kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja kuishuhudia ile nuru. Kulikuwako na nuru halisi amtiaye mtu nuru, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale aliowapa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliomo jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya Mungu, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohani aliyeshuhudia akapasa sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari yake, kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuja kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwanaye pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunulia. Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji, wazo kuu katika masomo ya leo ni upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Yoshua bin Sira katika somo la kwanza anaona katika sheria iliyotolewa huko Sinai hekima ya Mungu na upendo kati ya Waisraeli. Hekima ilishuka ikakaa kati ya Waisraeli ili kuwaonyesha njia ya uzima. Mungu kwa upendo wake aliwapatia wana wa Israeli hekima iwaongoze katika njia ya uzima wa milele. Mwinjili Yohani anaanza injili yake kwa kutuonyesha nini kilikuwapo hapo mwanzo wa uumbaji na nani walihusika katika uumbaji. Yohani anasema wazi kuwa alikuwa naye kwa Mungu. Neno la Yesu Kristu kuushiriki ubinadamu wetu ni kutaka kuinua tuwe kweli watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Neema hii ya kuwa watoto wa Mungu ni upendo mkubwa sana kwetu sisi. Kwa kuamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, tunaamini pia kuwa yeye ni chanzo cha neema, kweli na uzima. Neno alitoa mwili akakaa kwetu. Yesu Kristu kwa kuuchukua ubinadamu wetu Hakupungua umungu wake, alikuwa Mungu, akaendelea kuwa Mungu. Alikaa kwetu kama binadamu, akaishi kama binadamu, isipokuwa hakutenda dhambi. Mungu amejidhihirisha kwetu kwa njia ya neema ya Yesu Kristu, kwani kwa njia tumepokea neema juu ya neema. Rejea Injili ya Yohani sura ya kwanza mstari wa 16. Mtume Paulo katika barua yake anasema, yeye kwa asili alikuwa daima Mungu, lakini hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake mwenyewe aliachilia hayo yote, akatoa hali ya mtumishi, akawa kama mwanadamu, akaonekana kama wanadamu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 7. Mtakatifu Fransisko wa Asizi, ambaye alionja upendo wa Kristu kuutoa ubinadamu wetu, alimpenda Mungu na akaonyesha upendo kwa wenzake katika maisha yake yote, hata akasali hivi: Ee Bwana, unifanye kuwa chombo cha amani yako, nieneze mapendo kwa wanaonichukia, nilete msamaha wanapokosana, nipatanishe wanapogombana, nitumainishe wanapokata tamaa, nilete mwanga pale palipo na giza, nilete furaha pale pana huzuni. Ee Bwana Mungu, unijalie kufariji kuliko kufarijiwa, kufahamu kuliko kufahamiwa, kupenda kuliko kupendwa. Anayetoa naye atapewa, na anayesamehe atasamehewa. Anayekufa kwa ajili ya Kristu atazaliwa kwenye uzima wa milele. Ndugu mtazamaji, sisi nasi tumeonja upendo wa Kristu kwa kuutoa ubinadamu wetu kama alivyoonja Mtakatifu Fransisko wa Asizi. Daima tujitahidi kuwa watu wa upendo kwa kuwapenda wenzetu kama vile Kristu mwenyewe alivyotupenda. Tukisoma katika barua ya kwanza ya Yohani ile sura ya 4 mstari wa 10 inasema hivi: hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Leo hii katika familia zetu kuna changamoto nyingi za ndoa nyingi kuvunjika. Watu wanadhulumiwa haki zao. Wivu umetawala kati ya watu. Watu wanadhulumiwa mali zao na kuthamini mali kuliko uhai. Haya yote ni kukosa upendo kati yetu sisi. Tukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ile sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 13 inasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo ni bure. Nijapokuwa na imani timilifu tena na kusema kwa lugha, kama sina imani, kama sina upendo nimekuwa kama shaba ivumayo. Sisi daima tunapaswa kuwa na upendo, kupendana kama Kristu alivyotupenda sisi wenyewe. Kupendana kunatuletea amani, kunatuletea faraja na amani katika maisha yetu. Wapendwa katika Kristu, tukitaka kuwa na amani na maendeleo ya kweli, lazima kuishi kwa upendo. Tukiishi kwa upendo katika familia zetu, katika taifa letu na katika dunia yote, tutakuwa na maendeleo ya kweli na amani, na tutakuwa tunatimiza mapenzi ya Mungu anaye tujalia uzima siku zote za maisha yetu. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Amandi Piusi kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ninayesoma masomo yangu ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.